Naitwa Hassan Mikazi, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino Tanzania mkoa wa Morogoro. Leo ninayo furaha kubwa kushiriki katika mkutano wa Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na wadau wa uchaguzi katika mkoa wetu wa Morogoro. Kama tunavyofahamu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 3 katika mkoa wetu wa Morogoro kutakuwa na uboreshwaji wa daftari la kudumu kwa wapiga kura. Tunawahamasisha wadau wananchi hususan watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu katika kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura.
Kwa majina naitwa Dorothy John Mwamsiku, mwenyekiti wa wanawake wajane mkoa wa Morogoro. Nikiwa mwenyekiti wa wanawake wajane mkoa wa Morogoro, ninatoa uhamasishaji kwa wajane wote, tusikae nyuma, tujitokeze kwenye uboreshaji wa daftari la kupiga kura sambamba na kutumia haki ya msingi. Muda ukifika tugombee nafasi ili tuweze kufaa kuwa washiriki wazuri katika vikao vya maamuzi.
Naitwa Peter Kapinga, ni mwakilishi wa kundi la wajasiriamali ndani ya mkoa wa Morogoro. Kitu ambacho ninaweza nikazungumza na jamii hasa katika kundi hili la vijana ni kuwasisitiza umuhimu wa wao kwenda kujiandikisha katika daftari lao la kudumu. Lakini pia katika hili kuna wale ambao walikuwa wana hiyo kadi na hawajaweza kuhama kutoka kwenye kata moja kwenda kata nyingine, hao haiwahitaji kwenda kuandikisha tena, badala yake watatumia kadi hizo hizo katika kupiga kura.
Naitwa ndugu Ali Ahmad Kahena, ni katibu NRA mkoa wa Morogoro. Kama mwenyekiti wa NRA mkoa wa Morogoro, natoa nasaha kwa wakazi wote wa Morogoro kujitokeza kwa wingi katika swala zima la uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Ndugu zangu, tunapeana haya, tunakumbushana kwa maana tuache malalamiko, vijana, wazee, wakina mama. Huu ndo wakati sasa wa kuingia katika uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao tunawahitaji.